We welcome
Tunawakaribisha kwenye programu ya Desemba ya JW Broadcasting.
this month.
Mwezi huu tuna kitu tofauti cha kuwaonyesha. Baraza linaloongoza limeamua kwamba kila mwaka programu ya kuhitimu ya shule ya Gileadi pamoja na sehemu ya kiroho ya mkutano wa kila mwaka zifanywe kuwa sehemu ya programu ya JW Broadcasting ya kila mwezi. Kwa sasa mtatazama sehemu ya kwanza ya programu ya kuhitimu ya darasa la 143 la shule ya Gileadi. Mtafurahia kusikiliza hotuba tano za kimaandiko. Utangulizi wake utatolewa na ndugu Herd wa baraza linaloongoza. Lugha nyingi ambazo zilikuwa zikitokeza programu yetu ya kila mwezi hazikuwa na uwezo wa kutafsiri na kutayarisha programu ya kuhitimu kwa Gileadi. Sasa, kupitia programu ya kila mwezi, ndugu na dada wengi zaidi ulimwenguni watafurahia karamu hii kubwa ya kiroho. Tunawakaribisha sasa mfurahie sehemu ya kwanza ya kuhitimu kwa darasa la 143 la shule ya Gileadi.
It's graduation day.
Ni siku ya kuhitimu kwa darasa hili la 143 la shule ya Gileadi. Mmeisubiri kwa muda mrefu sana. Mmefanya kazi nyingi, mmekuwa na wasiwasi, mmetoa jasho jingi, mmetimiza migao mingi mbele ya walimu na wanafunzi wenzenu. Aisee!
Wow. Ooh. But
Lakini hakuna yeyote kati yenu aliyekosa kufaulu. Nyote mnahitimu leo. Hii ni siku yenu. Na ni siku yenye shangwe, sivyo? Si kwenu tu, bali pia ni siku yenye shangwe kwetu sote. Tunashangilia mlikuja kwenye shule hii ya Gileadi. Lakini tunasikitika kidogo kujua kwamba mnatuacha. Hamtaendelea kuwa nasi. Walimu wenu wa kiroho, ndugu Cawthon, Lippold, Noumair, Samuelson na Stovall wangependa kulia. Lakini wao ni wanaume na ni vigumu kwa wanaume kulia mbele ya watu. Mbali na wao, kuna wengine wengi ambao hatuwezi kuwataja, kama vile ndugu Samuel Herd. Samahani, maneno hayo yameniponyoka.
beyond my control.
Walimu wenu wamefanya kazi nzuri ya kuwasaidia kumwelewa mfundishaji mkuu anayetajwa kwenye Isaya 30:20.
In Isaiah 30:20. After all,
Isitoshe, yeye ndiye amekuwa akiwafundisha kwa kuwapa ndugu hao niliotaja roho yake takatifu.
to all these brothers.
Hebu ona andiko la Isaya 66:1 linasema nini?
Isaiah 66:1
Isaya 66:1 linasema, Yehova anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha ufalme na dunia ni kiti cha miguu yangu.
says, this is what earth is my For the last 5
Kwa miezi 5 iliyopita, mmekuwa mkiketi kwenye miguu ya Yehova na mmekuwa mkifundishwa na mfundishaji wenu mkuu.
you have learned,
Mmejifunza mengi zaidi kuliko yale mliyojua mlipofika hapa kwa mara ya kwanza miezi 5 iliyopita.
without a doubt,
Bila shaka, ujuzi ambao mmepata umewafanya mkaribie Yehova zaidi. Kwa kweli mmemkaribia Yehova zaidi, naye amewakaribia ninyi.
close to you.
Hata hivyo, mambo ambayo mmejifunza ni machache sana. Ayubu alisema hivi.
Job said,
Mmesikia nilichosema? Bila shaka hamkusikia chochote. Acheni tusome andiko lenyewe. Ayubu 26:14. Tazama, hizi ni kingo tu za njia zake. Ni mnong'ono hafifu tu uliosikika kumhusu.
heard of him.
Hicho ndicho kiasi ambacho tumejifunza tunapolinganisha ujuzi wetu na ujuzi ambao Yehova anao. Ni nani anayejua mambo yote ambayo Yehova anajua? Hakuna. Hata Yesu mwenyewe hajui. Na kwa kulinganisha, Yesu anajua mengi zaidi kuliko sisi.
Not even Jesus.
Ameishi muda mrefu kuliko sisi, sivyo?
Yesu alikuwepo dunia ilipoumbwa.
Been around
Na dunia iliumbwa lini? Ikiwa umekuwa ukisikiliza ibada ya asubuhi, unajua kwamba mshiriki wa baraza linaloongoza alitueleza kuhusu Methali sura ya 8 na akatusomea mstari wa 29 na wa 30.
much longer. Jesus was present in the morning worship. And he says, take a
Unakumbuka alisema, hivi ndivyo mistari hiyo inavyosema.
and
Alipoiweka misingi ya dunia, wakati huo nilikuwa kando yake nikiwa mfanyakazi stadi.
says, when he I was beside him
Unakumbuka akitusimulia andiko hilo? Huenda ukumbuki ikiwa hukusikia andiko la leo au hukulisoma, lakini tuna uhakika ulilisikia na kulisoma.
read it. And
Mistari hiyo inaonyesha kwamba dunia, hasa misingi yake, iliwekwa zamani sana, sivyo?
now that's a long the earth.
Iliwekwa muda mrefu kadiri gani? Kwa kutegemea makadirio ya jiwe fulani kutoka kule Australia, wanasayansi fulani wanasema dunia hii imekuwepo kwa angalau miaka bilioni 4.5.
Con rock. Know that the earth
Huenda iwe ni zaidi ya muda huo.
really
Hakuna mtu hapa duniani anayejua kabisa. Lazima tuwasikilize hawa wanaoitwa watu wenye hekima. Lakini Yesu alikuwepo wakati huo kabla ya kuwa mwanadamu.
There's no doubt about
Hakuna shaka kuhusu hilo.
one shows that.
Wakolosai sura ya 1 inaonyesha hilo.
He was at side
Yesu alikuwepo.
then listening.
Alikuwepo kando ya Yehova muda mrefu kabla ya hapo, akisikiliza na kujifunza.
You know that. He's right there, seated beside Jehovah.
Na hata leo yeye yuko kando ya Yehova, sivyo?
Is outlined
Yuko hapo ameketi pembeni mwa Yehova, akifanya kazi ambayo Yehova amemwagiza afanye.
by Jesus.
Tunapolinganishwa na Yesu, sisi ni watoto waliotoka tu kuzaliwa.
Have our eyes open.
Ni kama bado hatujafungua macho yetu kabisa.
Not what we're going.
Mambo tunayoona sasa ni machache sana kwa kulinganishwa na yale tutakayoona miaka mingi ijayo.
We're
Ni kana kwamba tunakodoa tu macho.
and for the first time, just think of
Tunajifunza tu. Tunagusagusa vitu tu kwa mara ya kwanza.
things we've touched for the
Hebu wazia, tumegusagusa vitu vingapi kwa mara ya kwanza katika miaka 10 iliyopita?
again.
Hata ingawa tumesoma Biblia tena na tena, ni kana kwamba tumegusagusa tu vitu vichache, kama vile kile kizazi tulikizungumzia miaka 20 iliyopita.
And now, and so
Sasa si tunaelewa kuhusu kizazi, sivyo? Na kuna mambo mengine kama vile wavu wa kukokota na mambo mengine kama vile kutakaswa kwa jina la Mungu, kutetewa kwa enzi yake kuu.
sanctification of God,
Tumegusagusa vitu hivyo.
students, you've touched
Ninyi wanafunzi wa Gileadi mmegusagusa pia vitu vichache, lakini si kila kitu, vitu vichache tu.
but
Lakini mambo hayo mliojifunza yatumieni vizuri katika migao yenu.
to good use in your
Kumbukeni kwamba hamjui kila kitu.
keep in mind
Na jambo la maana hata zaidi, kumbukeni kwamba hamtawahi kujifunza kila kitu. Hata tuishi muda mrefu kadiri gani, hatutawahi kujua kila kitu.
we'll never, Jehovah will still be revealing
Yehova ataendelea kutufunulia mambo, na siku zote anatufunulia mambo yenye kupendeza.
always good from what Jehovah
Tunanufaika kutokana na kile ambacho Yehova anatupa.
and
Anajua kile tunachohitaji hasa, naye anatupatia hicho. Kwa hiyo, siku zote kumbukeni hilo.
so always we're students,
Sisi ni wanafunzi chini ya miguu ya Yehova. Na hapo ndipo tunapotaka kuwa daima, na tunafurahi kuwa hapo.
but we're happy.
Tunafurahi kuwa hapa, kuwa pamoja nanyi wanafunzi, kuwa pamoja na kila mmoja wenu.
We're glad to be every one of you.
Nanyi ni wanafunzi wazuri.
Students too.
Ni kweli kwamba huenda ninyi si wanafunzi bora zaidi.
Students
Hata mimi sikupata alama za juu shuleni. Nilifurahi kupata alama ya C+.
in school. Well,
Sasa acheni tuanze kusikiliza sehemu kuu za mkutano huu.
our meeting,
Ndugu Gerrit Lösch atatoa hotuba yenye kichwa
despite challenges,
Kuwa na furaha licha ya hali ngumu.
Loesch's talk. Brother
Ndugu Lösch ni mshiriki wa baraza linaloongoza.
is the senior.
Yeye ndiye mkongwe katika baraza linaloongoza.
Now,
Yaani amekuwepo kwenye baraza kwa muda mrefu kuliko sisi.
than the rest of
Lakini jamani, mimi ndiye mzee zaidi katika baraza linaloongoza. Sisi sote tunakabili hali ngumu.
sort. So
Acheni tusikilize hotuba yake kwa makini.
to say.
Karibu ndugu Lösch.
Oh, happy day. These are the first words of a gospel song.
Oh happy day.
Oh, happy day.
Maneno hayo ni maneno ya wimbo wa kidini wa Kiingereza yanayomaanisha ni siku ya furaha.
We can agree with this
Wimbo huo unaendelea kusema, ni siku ya furaha Yesu alipoosha dhambi zangu.
lyrics. Century, agree that forgiveness of sins,
Tunaweza kukubaliana na maneno ya wimbo huo wa karne ya 18.
the others, the happy day,
Tunakubali kwamba kusamehewa dhambi kunatufanya tuwe na furaha, sivyo?
end of the month. Now, what is for you students?
Lakini kwa wengine, siku yenye furaha ni mwisho wa mwezi wanapolipwa mshahara.
But you are not happy
Lakini ni siku gani ya furaha kwenu wanafunzi?
because you had the privilege to attend Gilead.
Siku ya kuhitimu. Hamfurahi eti kwa sababu mmemaliza masomo, lakini kwa sababu mlipata pendeleo la kuhudhuria shule ya Gileadi.
That if they many who of wealth,
Watu wengi ulimwenguni huamini kwamba wangekuwa na furaha zaidi ikiwa wangekuwa na pesa nyingi zaidi.
some have lost being unable to.
Hata hivyo, wengi ambao walifanya kupata pesa liwe lengo kuu maishani mwao wamekata tamaa.
Wealth does not
Baadhi yao wamepoteza nyumba, labda kwa sababu walishindwa kulipa mkopo baada ya kufutwa kazi.
lasting
Utajiri hauleti furaha. Badala yake, furaha ya kudumu hutokana na kufanya mapenzi ya Yehova.
state of well and intent.
Furaha ni nini? Furaha inatia ndani kuwa na afya nzuri, kuridhika na kuwa na shangwe nyingi moyoni.
Happy. 15 were suicides in the United States, namely 40,
Katika ulimwengu, watu wengi hawana furaha. Katika mwaka wa 2015, idadi ya watu waliojiua ilizidi mara mbili idadi ya watu waliouawa.
100 homicides there were.
Yaani, ingawa watu 17,000 waliuawa, watu 44,193 walijiua.
The United States,
Watu 120 hivi hujiua kila siku nchini Marekani. Inasikitisha sana.
though and even some,
Ingawa si jambo la kawaida, baadhi ya Wakristo wa kweli wamejiua pia.
but are.
Lakini kwa ujumla, sisi ni watu wenye furaha, sivyo?
And here are 12 reasons for
Acha tuorodheshe sababu 12 za kuwa na furaha.
one. We can be happy because
Kwanza, tunaweza kuwa na furaha kwa sababu tunamwabudu Mungu mwenye furaha.
12.
Zaburi 33:12 inasema, lenye furaha ni taifa ambalo Mungu wake ni Yehova.
God is Jehovah. Because we have our sins forgiven,
Pili, tuna furaha kwa sababu tumesamehewa dhambi zetu kama tulivyotaja kwenye utangulizi.
which are those whose
Waroma 4:7 inasema, wenye furaha ni wale ambao matendo yao ya kuasi sheria yamesamehewa na ambao dhambi zao zimefunikwa.
pardoned and whose sins. 3, being loved by Jehovah Jesus.
Sababu ya tatu, tunaweza kuwa na furaha kwa sababu Yehova na Yesu wanatupenda.
Happy because of being united to our worldwide.
4, tuna furaha kwa sababu sisi ni sehemu ya undugu wa ulimwenguni pote.
We can be happy because we're living in a spiritual paradise.
5, tunaweza kuwa na furaha kwa sababu tunaishi katika paradiso ya kiroho.
Our brothers, plenty of spirit.
Tuna amani na Yehova, amani na ndugu zetu, na pia tuna chakula kingi cha kiroho.
In the Sermon on the Mount, Jesus emphasized spiritual said, happy,
6, katika mahubiri ya mlimani, Yesu alikazia umuhimu wa hali nzuri ya kiroho aliposema, wenye furaha ni wale wanaotambua uhitaji wao wa kiroho.
happy. What things?
Katika mahubiri hayo, alitaja mambo 9 yanayotufanya tuwe na furaha.
You'll find out by
Mambo gani?
7.
Utapata jibu kwa kusoma tena mahubiri hayo.
Namely, Ephesians 1:12,
Sababu ya 7, tuna furaha kwa sababu maisha yetu yana kusudi, ambalo kulingana na Waefeso 1:12 ni kutumikia kwa ajili ya sifa ya utukufu wake.
praise of number 8. 1:3, Jesus showed that reading God's word is happy.
Sababu ya 8, kwenye Ufunuo 1:3, Yesu alisema kwamba kusoma neno la Mungu hutufanya tuwe na furaha.
Happy who who hear of this prophecy.
Alisema hivi, mwenye furaha ni yule anayesoma kwa sauti na wale wanaosikia maneno ya unabii huu.
Read the Bible every day.
Je, unataka kuwa na furaha kila siku?
In the book of Revelation, Jesus proclaims 7 happy ones.
Soma Biblia kila siku. Katika kitabu cha Ufunuo, Yesu anatangaza furaha 7.
Reading Revelation.
Zipi hizo? Pata jibu kwa kusoma tena Ufunuo.
Number 9, also happy because we serve in the spiritual temple.
Sababu ya 9, tuna furaha pia kwa sababu tunatumikia katika hekalu la kiroho.
Revelation 7, not anointed, but also the are shown not
Kwenye Ufunuo 7, mbali tu na watiwa mafuta, umati mkubwa pia unaonekana ukitumikia si karibu au mbele ya hekalu, bali ndani yake.
before. David called the Levites happy.
Daudi alisema Walawi walikuwa na furaha.
Happy
Alisema hivi kwenye Zaburi 65:4, mwenye furaha ni yule unayemchagua na kumleta karibu ili akae katika nyua zako.
bring near to reside. David arranged the Levites that they could serve
Daudi alipanga kwamba Walawi watumikie hekaluni kwa juma moja mara mbili kwa mwaka.
all of God's people serve him in the temple all year
Hata hivyo, tofauti na hilo, watu wote wa Mungu wanamtumikia katika hekalu la kiroho kila siku kwa mwaka mzima.
happy.
Tunafurahia hilo sana.
Psalm 4 says, Man who trusts in Jehovah
Sababu ya 10, Zaburi 40:4 inasema, mwenye furaha ni mtu anayemtumaini Yehova.
is a man.
Lazima mtu amtumaini Yehova ili awe na furaha.
When you arrive in your
Mnaporudi katika migao yenu, muwe na uhakika kwamba Yehova atawategemeza.
trust in Jehovah's
Tegemeeni nguvu za Yehova.
in your Gilead.
Msitegemee mazoezi yenu ya Gileadi wala uwezo wenu.
If low on funds,
Mnapokuwa na upungufu wa pesa, mtegemeeni Yehova.
in Jehovah will care for you.
Yeye atawatunza.
If you have to
Ukilazimika kujifunza lugha mpya, mtegemee.
when you
Unaposhtakiwa isivyo haki, tumaini kwamba hatimaye hali zitarekebishwa.
wrongly, fight in time.
Unapovunjika moyo, tumaini kwamba mambo yatabadilika kuwa mazuri.
When you are better times, there
Hali yoyote mbaya ni ya muda tu.
tunnel.
Sababu ya 11, tuna furaha kwa sababu sisi ni wakarimu.
Number 11, we are
Na Yesu alisema, kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko ilivyo katika kupokea.
said there's receiving.
Tunafahamu vizuri maneno hayo ya Matendo 20:35.
And we are happy because
Sababu ya 12, tuna furaha kwa sababu ya ahadi nzuri kwamba baadhi ya watu wataishi katika paradiso mbinguni na mabilioni watafurahia paradiso ya kidunia.
paradise We are happy because
Tuna furaha kwa sababu hilo linatuhakikishia tutaishi milele. Furaha huonekanaje?
happiness show
Inaonekana mtu anapokuwa na roho ya uthamini na kupitia maneno ya uthamini.
of appreciation, of appreciation.
Kwa hiyo, epuka roho ya kulalamika.
Complaining,
Yehova alipowakomboa Israeli, walikuwa na furaha.
liberated Israel happy in just a few weeks, and even
Hata hivyo, baada ya majuma machache, walilalamika na hata wakataka kurudi utekwani Misri. Ili uendelee kuwa na furaha, dumisha mtazamo mzuri.
have a positive. Complain about the
Usilalamike kwamba vichaka vya maua vina miiba.
thorn bushes.
Shukuru kwamba vichaka vyenye miiba vina maua. Jambo la pili, utakapoenda kwenye mgao wako, onyesha shangwe unayohisi.
When you go to your happiness, see it
Acha wengine waione katika macho yako, usoni na unapotabasamu.
in your smile, but smile not like a smile from the heart.
Usitabasamu kama mfanyabiashara, tabasamu kutoka moyoni.
Happiness is shown by enjoying.
Furaha huonekana pia mtu anapoimba.
Happy people.
Watu wenye furaha huimba mara nyingi.
Do we sing from time to singing in
Je, wewe huimba mara kwa mara? Unaimba popote pale hata unapooga?
or wherever?
Unaweza kufanya nini ili uongeze furaha yako?
How can we deepen our happiness?
Mambo ambayo wengine hufanya huathiri furaha yetu, na mambo ambayo sisi hufanya huathiri furaha ya wengine.
And what we simply cannot
Hatuwezi kupinga kwamba kuna uhusiano kati ya furaha yetu na maisha ya watu wengine, watu wetu wa familia, marafiki wetu na wengine.
intertwine the lives of many of and others.
Mara nyingi furaha hutokana na mambo madogo, na unapopuuza mambo madogo unakosa furaha.
Small is the result of
Furaha haimaanishi kwamba mtu hana changamoto, bali furaha hupatikana tunapokabiliana nazo. Furaha haitegemei hali za nje, bali inatokana na mawazo ya ndani na uhusiano wako na Mungu wetu mwenye furaha.
on your inner
Furaha inahusiana na shangwe, na shangwe ni sehemu ya tunda la Roho. Kwa hiyo, fanya yote uwezayo ili Roho Takatifu itende maishani mwako, nawe utakuwa na furaha zaidi.
happiness is connected with joy. Yourself happier.
Unaweza kuwa na furaha ingawa una njaa.
That was the title.
Hicho kilikuwa kichwa cha hotuba moja ya pekee.
Of course, you can be happy.
Bila shaka, unakuwa na furaha hasa ikiwa huna njaa.
Of the happy
Huenda unapenda kwenda hotelini wakati ambapo bei ya chakula imepunguzwa.
you
Unaweza kuwa na furaha hata ukiwa mseja. Unaweza kuwa na furaha kwa sababu umefunga ndoa, na nyakati fulani unaweza kuwa na furaha licha ya kufunga ndoa.
can
Unaweza kuwa na furaha hata usipokuwa na watoto, na unaweza kuwa na furaha licha ya kuwa na watoto.
you can be happy though you are
Unaweza kuwa na furaha ukiwa na umri wa miaka 15 tu, na unaweza kuwa na furaha licha ya kuwa na umri wa miaka 85.
you can be happy though you are sick.
Unaweza kuwa na furaha licha ya kuwa mgonjwa, na unaweza kuwa na furaha zaidi ikiwa una afya nzuri.
Though you lost loved ones in death,
Unaweza hata kuwa na furaha licha ya kufiwa.
them again.
Utawaona wapendwa wako tena.
You can be happy though persecuted.
Unaweza kuwa na furaha licha ya kuteswa kwa sababu ya Kristo.
In Luke 6:22-23.
Yesu alisema hivi katika Luka 6:22 na 23.
Rejoice in that day and leap.
Wenye furaha ni ninyi watu wanapowachukia.
You can
Shangilieni na kuruka kwa shangwe.
job. You can be
Unaweza kuwa na furaha hata ikiwa umepoteza kazi. Unaweza kuwa na furaha hata ikiwa umepoteza pesa.
in San Francisco or
Unaweza kuwa na furaha hata ikiwa moyo wako una huzuni.
somewhere else. You cannot
Huwezi kuwa na furaha ukirukwa na akili.
your mind. Or maybe
Au huenda ukawa na furaha zaidi ukirukwa na akili kwa sababu hutajua matatizo unayokabili.
Affecting you.
Ukiwa na furaha, utafanya wengine wawe na furaha pia. Ikiwa huna furaha, unafanya wengine wasiwe na furaha. Ikiwa hufurahishwi na wengine, wengine hawatafurahishwa nawe pia. Kuwa mcheshi kunazidisha furaha. Kunafanya iwe rahisi zaidi kukabiliana na maumivu na matatizo. Furahishwa na mambo madogo madogo kama kuona jua likitua, mawingu angani, kusikia ndege wakiimba, kumwona kipepeo juu ya ua au mbwa akikimbiza mkia wake. Dumisha furaha kwa kutafakari kuhusu paradiso iliyo karibu. Endelea kuitarajia. Danieli 12:12 inasema hivi: mwenye furaha ni yule anayeendelea kutarajia. Katika paradiso hakutakuwa na machozi, maumivu ya kihisia wala ukosefu wa furaha. Kila mtu atakuwa na furaha kila siku, kila wakati. Hivyo, licha ya hali ngumu, acheni tudumishe na kuzidisha furaha yetu kwa kumsifu Mungu wetu mwenye furaha, Yehova. Na hivyo tutawafurahisha wengine zaidi na sisi wenyewe tutakuwa na furaha.
Ever more happy.
Tungependa kukushukuru ndugu Lösch. Umetufanya tuwe na furaha kwa kutoa hotuba hiyo nzuri. Msemaji anayefuata ni ndugu Gary Breaux, msaidizi wa halmashauri ya utumishi ya baraza linaloongoza na mshiriki wa halmashauri ya tawi. Hotuba yake ina kichwa Endelea kumpa Yehova sababu ambazo hatasahau.
Well, we usually don't think of Jehovah as forgetting.
Kwa kawaida hatufikirii kwamba Yehova anasahau. Anajua kila kitu naye hasahau kitu chochote. Lakini kama ujuavyo, hali ni tofauti kwetu wanadamu. Sisi tunaweza kusahau.
You remember the account in
Unakumbuka simulizi linalopatikana katika Kumbukumbu la Torati?
giving caution to the Israelites
Katika simulizi hilo, Musa alikuwa akiwatahadharisha Waisraeli kuhusu jinsi hali itakavyokuwa watakapoingia kwenye nchi ya ahadi. Hebu ona jinsi alivyowaambia kwenye Kumbukumbu la Torati 6:12.
who brought you out of the land of
Jihadharini msimsahau Yehova aliyewatoa nchini Misri na kutoka katika nyumba ya utumwa.
forget Jehovah.
Kwa hiyo inawezekana kwa watumishi wa Mungu kumsahau Yehova.
The Apostle
Lakini ukweli ni kwamba Yehova anaweza kutusahau vile vile.
that Jehovah God
Katika Waebrania 6:10, Mtume Paulo anatuonyesha kwamba inawezekana kwa Yehova Mungu kusahau pia.
Hebrews chapter 6,
Waebrania 6:10 inaonyesha kwamba Yehova anaweza pia kusahau.
forget here.
Mstari huo unasema hivi: kwa maana Mungu hakosi kuwa mwadilifu hivi kwamba asahau kazi yenu na upendo mlioonyesha kwa ajili ya jina lake, kwa kuhudumu na kuendelea kuwahudumia watakatifu.
God is not unrighteous to the holy ones.
Anasema kwamba kuna mambo mawili ambayo Yehova Mungu anasema hawezi kamwe kusahau.
What are they?
Mambo gani hayo?
Work and
Kazi na upendo.
now remember the
Je, unakumbuka kichwa cha hotuba hii? Kichwa si mpe Yehova sababu ambazo hatasahau, kwa sababu ingemaanisha hamjawa mkifanya hivyo, lakini hilo si kweli. Kichwa ni endelea kumpa Yehova sababu ambazo hatasahau. Itakuwa vema tukichunguza kwa undani zaidi maneno haya ya Paulo, kwa sababu yatatusaidia tusimsahau Yehova.
not to forget
Na tunatumaini kwamba yeye hatatusahau.
not forget about us. So we're going
Kwanza tutazungumzia kazi, kisha baadaye tutazungumzia upendo.
and then we'll
Inapendeza kwamba Paulo hakusema kwamba Mungu hatasahau mgao wako.
not forget your
Yehova hasemi, aise, wewe ni mshiriki wa halmashauri ya tawi, sitasahau hilo kamwe. Eti wewe ni painia, wewe ni painia wa pekee, wewe ni mzee, au unafanya kazi katika idara ya utumishi, sitasahau hilo kamwe.
or you a pioneer, you're an elder, department, I'll never forget
Paulo hakusema hivyo katika mstari huo. Alisema nini?
What did he say?
Alisema kwamba Yehova hatasahau kamwe kazi ulizofanya. Ni kweli kwamba tunahitaji washiriki wa halmashauri ya tawi, tunahitaji wazee, mapainia na watu wengine wengi.
Lakini kile ambacho Yehova hatasahau ni kazi tunayofanya na njia mbalimbali tunazomtumikia Yehova Mungu na kumtolea utumishi wa moyo wote.
The various service.
Ningependa kuwaeleza kuhusu ndugu ambaye anaelewa kabisa andiko hili la Waebrania 6:10. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa na ndugu watano waliosimamia halmashauri ya jumba la kusanyiko na tulielekezwa wanapaswa kubaki kuwa watatu tu, hivyo tulipaswa kupunguza washiriki wawili kwenye kila halmashauri.
And removed
Na halmashauri ya tawi iliamua ni nani watakaopunguzwa.
who was oldest
Hivyo iliamuliwa kwamba kwa sababu ya umri wake, ndugu mmoja mwenye umri mkubwa zaidi, mwenye uzoefu na hekima zaidi alipaswa kupunguzwa.
that he will we're not going to write.
Hivyo mimi nilichaguliwa niende kumwambia.
I was
Nilipoketi pamoja na halmashauri hiyo, nilikuwa na wasiwasi.
table, conference table with the assembly hall.
Nilikuwa nikitumia andiko hili na lile, lakini mwishowe lazima ningesema tu.
I was using this, trying to finally say,
Kwa hiyo nikawaambia, ninyi wawili hamtaendelea kutumika katika mgao huu. Mara moja huyo ndugu mzee aliinua mkono na kuniuliza, ninaweza kukusomea wewe andiko?
immediately raised scripture. Yeah, please do. And he read,
Ndiyo, tafadhali nisomee. Akasoma Waebrania 6:10. Kisha akasema, ndugu, siko hapa kwa sababu ya cheo.
not for a title. I'm here to work.
Nimekuja kufanya kazi.
Just give me.
Ninachotaka ni kazi tu, si cheo.
It affects me
Kila mara ninaposimulia kisa hicho, hisia zangu huguswa kwa sababu huyo ndugu alielewa kabisa maneno ya Paulo, Yehova hatasahau kazi yako.
because his comment Paul. Well, let's go back to 6:10.
Tuzungumzie jambo la pili katika Waebrania 6:10.
It talks about the second thing.
Inasema hivi: hatasahau upendo ulioonyesha.
It says he's not going. Well, what kind of love?
Anazungumzia upendo gani?
Oh, Jehovah, we love you.
Je, ni wakati tunasema Yehova tunakupenda, kisha Yehova anaangalia chini na kusema asante sana, sitasahau kamwe kwamba unanipenda.
Thank you very much. Love me. That's not verse you won't the work.
Ingawa ni kweli anatupenda, lakini Paulo hakuwa akizungumzia hilo.
He says, showed for his name,
Acheni tusome andiko hilo tena.
and
Baada ya kusema kwamba hatasahau kazi yetu, mstari wa 10 unasema, na upendo mlioonyesha kwa ajili ya jina lake, kwa kuhudumu na kuendelea kuwahudumia watakatifu.
so understand and minister.
Kuna maneno kadhaa ambayo ni muhimu kuelewa.
In other words, your brother, Jehovah.
Neno moja ni mlioonyesha na lingine ni kuhudumu. Kwa maneno mengine, Yehova anasema, sitasahau kamwe upendo unaomwonyesha ndugu yako. Huo si upendo unaotegemea akili tu, hisia zinahusika.
You see, it's love. In class for what, 5?
Mmekuwa darasani kwa miezi 5 sasa.
Every scripture, about
Mmesoma maandiko mengi sana, mmesikia mifano mingi kuhusu kuonyesha upendo, na mna sababu nyingi za kuonyesha upendo. Sasa tunawatia moyo mtumie mambo mliyojifunza.
practice
Kumbuka kwamba haitoshi tu kusema kwamba unampenda mtu.
words. What did Paul say?
Mtume Paulo alisema nini?
Simple.
Kusema tu ni kama toazi linalopiga kelele tu.
Love means action.
Upendo ni matendo, si maneno tu.
It does words. I'd like to
Ningependa kuwasimulia kisa cha ndugu mmoja ambaye ilikuwa vigumu kwake kuonyesha upendo.
that
Nilipokuwa mwangalizi wa mzunguko, tulikuwa na mwangalizi wa wilaya ambaye nilimwogopa sana. Kila mtu alimwogopa.
overseer, I had
Katika kusanyiko moja la mzunguko, mke wake hakuwepo.
scared of him too.
Naye hakuwaambia watu kwa nini mke wake hakuhudhuria kusanyiko, na hakuna yeyote kati yetu ambaye angethubutu kumuuliza.
There. So he didn't tell anybody.
Hivyo, wakati wa hotuba ya mwisho Jumapili, niliamua kuwaambia watu wote jinsi hali ilivyokuwa bila kumwomba ruhusa.
We'd never. I decided, getting his
Nilisema, najua mmeona kwamba mke wake hayupo. Nataka tu kuwajulisha kwamba kesho mke wake atafanyiwa upasuaji mkubwa, kwa hiyo tunapaswa kuwakumbuka katika sala zetu, sawa?
you to know. And so we should
Kisha ndugu huyo akakaribishwa atoe hotuba iliyofuata, lakini hakupanda jukwaani.
use him.
Alibaki nyuma ya jukwaa kwa muda mrefu. Mimi sikujua nifanye nini.
I didn't know what to do.
Mwishowe ndugu huyo akaja polepole, taratibu sana.
This man very
Alipofika kwenye kikuza sauti, alianza kuongea kwa sauti ya kusitasita, polepole, kwa sauti ya chini sana, na akamaliza hotuba kwa sauti hiyo hiyo ya chini.
voice is cracking, and he talked. At the end,
Mwishoni mwa programu, kama kawaida, tunakuwa na wimbo wenye kugusa moyo. Kisha ndugu huyo alipaswa kutoa sala ya mwisho, lakini hangeweza.
pray. Started crying.
Alianza kulia. Baada ya muda mrefu akasema maneno machache, kisha katika jina la Yesu, amina.
Finally, after he said a word,
Unajua nini kilitukia baada tu ya kusema amina? Watu wote kwenye mzunguko walimzunguka, walimkumbatia.
hugging him.
Kila mtu alikuwa akimwaga machozi.
He told Gary,
Baadaye ndugu huyo aliniambia, Gary, ninawapenda ndugu zangu, lakini sijui jinsi ya kuonyesha kwamba ninawapenda.
to show it.
Ikiwa unakabili hali kama ya ndugu huyo, jifunze jinsi ya kuonyesha upendo.
Experience, learn how to show love.
Unajua jambo unaloweza kufanya?
What can you do?
Huenda ukahitaji kubadili uso wako.
Your face.
Hatumaanishi ufanyiwe upasuaji,
Have a softer face.
lakini uso wako uonyeshe urafiki zaidi.
Maybe you need to soften your voice.
Huenda ukahitaji kuongea kwa upole zaidi, au uboreshe utu wako, uwe mwenye kufikika zaidi.
Maybe you need to develop inviting personality.
Watendee watu mema.
Things for people.
Watunze ndugu na dada wazee katika makutaniko utakayoshirikiana nayo. Hata ikiwa si jambo la kawaida kwako, jitahidi na utagundua kwamba baada ya muda utazoea.
Even if it's not natural for you, do it because in time it becomes
Kwa sababu unapoingia kwenye jumba la ufalme au ofisi ya tawi, akina ndugu wanapaswa kuvutiwa nawe, si kwa sababu ya mgao wako, bali kwa sababu unajitahidi kuonyesha upendo.
door of your not because of your assignment,
Hivyo, mnapoenda kwenye migao yenu, kumbukeni siku zote kwamba Yehova anajua kazi ambayo mmefanya na upendo ambao mmeonyesha, naye hatawahi kusahau.
but because as you go to your assignments, Jehovah knows the work you have done and the love you have shown, and he will never forget it.
Thank you very much, Brother Bro. We will in mind
Asante sana ndugu Bro. Tutakumbuka sababu hizo ikiwa hatutasahau.
forget.
Mimi ni nani, ee Yehova Mungu? Unajua ni nani aliyeuliza swali hilo? Mimi sijui.
Do you know who asked that question?
Basi na tumsikilize ndugu Patrick LaFranca, msaidizi wa halmashauri ya wafanyakazi ya baraza linaloongoza na mshiriki wa halmashauri ya tawi.
And a member of
Atatupatia jibu la swali hilo.
will give us the answer.
Gilead students, have you ever asked yourself, who am I
Enyi wanafunzi wa Gileadi, mmewahi kujiuliza, mimi ni nani hivi kwamba nialikwe kwenye shule hii ya Gileadi? Hilo ni swali zuri, sivyo? Kwa sababu ni watumishi wachache sana wa Mungu ambao wamepata pendeleo hilo.
So, why you?
Basi, kwa nini wewe ulipewa pendeleo hilo?
Because you were smarter?
Je, ni kwa sababu na akili nyingi au sura nzuri kuliko wengine?
The average? No.
Hapana, ni kwa sababu ya sifa zako za kiroho. Na sifa kuu zaidi kati ya hizo ni unyenyekevu.
Humility.
Mmekuwa wanyenyekevu.
You have been humble.
Lakini kudumisha unyenyekevu ni changamoto ya kiroho kwetu sote, si kwenu tu.
Definite spiritual challenge.
Sisi sote tumerithi mwelekeo wa kujitutumua. Wafikirie Adamu na Hawa.
Tendency to exalt
Walionyesha kiburi cha hali ya juu walipotaka kuchukua mahali pa Mungu.
in
Inaonekana walisahau wao ni nani, wanadamu walioumbwa kutokana na mavumbi.
arrogant.
Hivyo, sisi sote tunahitaji kupambana na kiburi.
They made of dust.
Si rahisi kuonyesha unyenyekevu na ni rahisi kuupoteza.
So all have to fight against pride.
Mara tu unapofikiri wewe ni mnyenyekevu, hapo ndipo unapoacha kuwa mnyenyekevu.
Humility is, we are humble, we've lost it.
Hata hivyo, Yehova anatusaidia.
Jehovah gives us help.
Katika Biblia kuna mifano mingi ya wale waliodumisha unyenyekevu, na mmoja wao ni Daudi.
Bible, humility,
Acheni tuchunguze maisha ya Daudi kidogo ili tuone alidumishaje unyenyekevu.
his life, and see, did he maintain humility?
Je, alikuwa mnyenyekevu alipokuwa kijana?
Was he humble?
Unakumbuka kwamba Yehova alimwelekeza Nabii Samueli aende kwenye nyumba ya Yese na kumtia mafuta mwana wa Yese kuwa mfalme wa Israeli.
Jehovah, his house. One of Jesse's sons
Wanasaba wa Yese walikuwepo, lakini hakuna mmoja wao aliyechaguliwa.
of his sons,
Mwishowe Samueli akauliza, "Je, hawa ndio wana wako wote?"
not one of them was chosen. Samuel said, are these
Hapana, Daudi yuko nje akichunga kondoo.
David out in the fields,
Kwa hiyo akamwita Daudi, na Samueli alimtia mafuta kijana huyo kuwa mfalme wa Israeli.
this young man?
Lazima Daudi alishangaa kupata pendeleo hilo la pekee. Je, alianza kuwa na kiburi?
David must have been the singular
Angewatendeaje ndugu zake, kaka zake, ikiwa angekuwa na kiburi?
high-minded.
Huenda angemwambia Eliabu, hupaswi kujigamba sasa, unasikia eh?
How would he older brothers?
Kuanzia leo unaniheshimu. Na wewe Abinadabu, unaonaje sasa ukienda kule nje ukachunge kondoo?
Said to Eliab, Pegger too, didn't you?
Mimi nina mgao muhimu kuliko huo sasa. Ninahitaji kujifunza jinsi ya kuwa mfalme.
Isn't it time for you to go out now and shepherd?
Aisee, sasa Nani atanipeleka kwenye makao ya mfalme?
I have to learn to be
Hapana. Hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba Daudi alitenda kwa njia hiyo.
No, nothing
Aliridhika kumngojea Yehova ili apate mapendeleo zaidi.
way about he was content to privileges.
Tunajifunza nini hapo? Kwamba huenda ukapata mapendeleo wakati ujao, lakini huenda ukahitaji kusubiri kuyapata.
But you
Rudi malishoni. Endelea kuchunga kondoo.
shepherd the
Kwa muda fulani bado Daudi aliendelea kuchunga kondoo.
David is still, and what happens?
Halafu nini kikatokea? Mtumishi wa mfalme Sauli alipendekeza kwamba Daudi akafanye kazi katika makao ya mfalme.
King's court.
Hebu ona jinsi Daudi alivyosifiwa katika kitabu cha kwanza cha Samueli 16:18. Mtumishi mmoja akasema, "Tazama, nimeona mwana fulani wa Yese Mbethlehemu anavyopiga kinubi kwa ustadi.
The Bethlehem
Ni mtu jasiri na shujaa hodari.
and he is a warrior, speak
Ana ustadi wa kuongea, ana sura nzuri, na Yehova yuko pamoja naye."
and Jehovah.
Huyo mtumishi alimsifu sana Daudi, sivyo?
Impressive recommendation.
Kwa hiyo Daudi mnyenyekevu akaacha kuchunga kondoo na kuanza kazi ya kupiga mziki mbele ya mfalme.
A court
Lakini mapendeleo zaidi yakafuata.
more privileges.
Mstari wa 21 sehemu ya B inasema alianza kumbebea Sauli silaha zake, na baadaye Daudi akaanza kwenda vitani mara nyingi, akajulikana sana.
War, famous,
Wanawake wakaanza kuimba kuhusu ushindi wake. Kwa hiyo Daudi alikuwa maarufu, alikuwa na sura nzuri, alikuwa na nguvu za ujana, ufasaha, ustadi wa mziki, shujaa wa vita, na alikuwa na kibali cha Mungu.
youth, musical, military divine favor. Had it all, didn't he? One of those could have made prideful.
Daudi alikuwa na kila kitu, sivyo? Jambo lolote kati ya hayo lingeweza kumfanya awe na kiburi, lakini haikuwa hivyo.
No Saul
Ona maneno ya Daudi wakati ambapo mfalme Sauli alitaka Daudi amchukue binti yake awe mke wake.
18.
Tusome kitabu cha kwanza cha Samueli 18:18.
At this,
Ndipo Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na watu wangu wa ukoo ni nani, au familia ya baba yangu katika Israeli, hata mfalme awe baba mkwe wangu?
my father comes, yes, being related,
Maneno hayo ya Daudi, mimi ni nani, yanatupendeza.
to both
Daudi alihisi kwamba hastahili kuwa sehemu ya familia ya mfalme, ingawa hilo lingempa sababu ya kujivuna.
the king.
Je, kuna jambo lolote tunalojifunza kutokana na hilo?
Is there well, we may work
Huenda tukafanya kazi au kukutana na ndugu wanaoongoza katika tengenezo la Mungu. Tunapoongea na wengine, je, tunatajataja majina yao ili wengine watuone sisi ni watu muhimu?
conversation with perhaps seem more important
Sasa tuzungumzie kipindi kingine katika maisha ya Daudi, kipindi ambapo alikuwa mfalme wa Israeli na mji mkuu wa taifa hilo ni Yerusalemu, na anaishi katika makao ya mfalme.
to another. Is now the palace.
Daudi aliaibika sana kwamba anaishi katika makao ya kifalme wakati sanduku la agano la Yehova, ambaye ndiye mfalme halisi wa Israeli, liko katika hema.
Is in a
Hivyo anamwambia nabii Nathani, ninataka kumjengea Yehova nyumba inayofaa, hekalu.
to build a
Lakini Yehova anasema, hapana, hutanijengea.
temple.
Mwana wako ndiye atakayenijengea. Halafu Yehova akafanya jambo ambalo lilimshangaza Daudi kabisa.
David surprised.
Mungu alimwambia, badala ya wewe kunijengea nyumba, mimi nitakujengea nyumba.
Them house,
Yehova akafanya agano na Daudi ili ufalme ubaki katika familia ya Daudi milele.
David, so that would remain.
Daudi alisema nini? Tafadhali fungua kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati 17, 16 hadi 18.
How did David react?
Ndipo mfalme Daudi akaingia na kuketi mbele za Yehova na kusema, mimi ni nani, ee Yehova Mungu, na nyumba yangu ni nini hivi kwamba umenileta mpaka hapa nilipofika?
Through 8. Came in, Jehovah God,
Na kana kwamba hilo halitoshi, ee Mungu, unasema pia kwamba nyumba yangu mimi mtumishi wako itadumu kwa muda mrefu, nawe umeniona kuwa mtu anayepaswa kukwezwa zaidi.
speak about down to as if I further
Ee Yehova Mungu, mimi mtumishi wako Daudi nitakwambia nini zaidi kuhusu heshima ulionipa?
God
Na wewe unanijua vizuri sana mimi mtumishi wako.
well.
Daudi alipopewa ahadi hii ya pekee na Yehova, Aliguswa moyo hivi kwamba akaketi mbele za Yehova kwa unyenyekevu, akihisi kwamba hastahili na kwamba yeye ni duni sana. Na baadaye Daudi alitoa mchango mkubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa hekalu ambao kwa viwango vya sasa ulikuwa zaidi ya dola bilioni 1 na milioni 200. Lakini aliposali kwa Yehova, kulingana na kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati 29:14, alisema, lakini mimi ni nani? Kwa maana kila kitu kinatoka kwako, nasi tumekupa vitu vinavyotoka mkononi mwako mwenyewe. Huo ni unyenyekevu ulioje! Na alichosema ni kweli, sivyo? Chochote tunachompa Yehova ni kile ambacho yeye mwenyewe ametupa. Si ajabu kwamba Yehova Mungu alimpenda sana Daudi. Alikuwa mtu ambaye kwa kweli aliupendeza moyo wa Mungu. Tunaweza kufanya nini ili kustawisha na kudumisha moyo wa unyenyekevu kama huo? Si kwa kusema tu, nimeazimia kuwa mnyenyekevu. La, tenda kama Daudi alivyotenda. Mara kwa mara, keti na uchunguze maisha yako. Fikiria kuhusu baraka, kuhusu fadhili zisizostahiliwa ambazo Yehova amekuonyesha. Tafakari kuhusu ukuu wa Yehova. Tunapofanya hivyo, tutachochewa kumwambia Yehova, mimi ni nani, Yehova Mungu, hivi kwamba umeniheshimu na kunifanya mfanyakazi mwenzi wako licha ya makosa mengi ninayofanya? Mimi ni nani, Yehova, hivi kwamba umenipa afya na nguvu za kutumika katika mgao wangu? Mimi ni nani, ee Mungu, ili nipate pendeleo hili la utumishi, ingawa ninajua kwamba kuna wengi wanaostahili kuliko mimi? Bila shaka ni sawa kujivunia kuwa watumishi wa Mungu, lakini kiburi kinamfanya mtu ahisi kuwa yeye ni bora. Ikiwa tunawadharau wengine, hatuwezi kumtegemea Yehova. Na hiyo ndiyo siri ya kudumisha unyenyekevu, kujua jinsi tulivyo. Tunapaswa kumkazia fikira Yehova siku zote kama Daudi alivyofanya. Hivyo wanafunzi, tuna uhakika kabisa kwamba mtaendelea kumkazia fikira Mungu wetu mkuu na kwamba atawatumia na kuwabariki hata zaidi kuliko alivyofanya katika siku hii ya kuhitimu.
Even more than he has on this day of your graduation.
Sijui wewe una maoni gani, lakini nimejifunza mengi katika hotuba hiyo. Mimi ni nani, ee Yehova Mungu? Kumbe Daudi ndiye aliyesema maneno hayo. Kuishi kwingi, kuona mengi. Ndugu James Cawthon, mwalimu katika shule za kitheokrasi, atazungumzia kichwa hiki, nyuzi za huruma.
Imagine that you had the means to give everyone in your life.
Wazia kwamba una uwezo wa kumpa kila mtu unayemjua zawadi ya bei ghali. Unajua matokeo, sivyo? Kila mmoja wao atafurahi, lakini wewe utafurahi zaidi kwa sababu Yesu alisema kuna furaha zaidi katika kutoa. Ulijua kwamba unaweza kuwapa wengine kitu cha pekee sana, kitu ambacho wanahitaji sana na huhitaji kutoa pesa zozote? Ni nini hicho? Ni kupendezwa nao. Katika Waroma 12:15, Mtume Paulo aliandika hivi: shangilieni na wale wanaoshangilia, lieni na wale wanaolia. Tunahitaji kujifunza kuelewa na kushiriki hisia za mtu mwingine, iwe ni hisia za furaha au za huzuni. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika nyakati za hatari zilizo ngumu kushughulika nazo. Kwa hiyo, Biblia inaposema lieni na wale wanaolia, inamaanisha onyesha huruma. Kwa nini tunapaswa kufanya hivyo? Tukisoma kitabu cha Waroma 12 mstari wa 5, tunakumbushwa jambo fulani. Paulo aliandika hivi: ndivyo sisi, ingawa tuko wengi, ni mwili mmoja katika muungano na Kristo, lakini kila mmoja wetu ni kiungo cha mwingine. Ni kweli maneno hayo yaliandikwa kwa ajili ya wale walio katika Agano Jipya, Lakini sisi sote tukiwa watu wa Yehova ni kiungo cha mwingine.
One another.
Huenda utafurahi kujua kwamba katika maandiko ya Kigiriki ya Kikristo kuna maandiko 50 hivi yanayotoa amri kuhusu mambo tunayopaswa kutendeana.
In Greek scripture, one another, encourage one
Mpendane, mtiane moyo, mhimizane, msali kwa ajili ya mtu na mwenzake na kadhalika.
another.
Gazeti Mnara wa Mlinzi lilisema hivi: tunapaswa kuwahurumia ndugu na dada zetu kwa sababu ya uchungu na maumivu yao.
We should be sensitive to much relief to
Mara nyingi tunaweza kuwafariji sana waamini wenzetu ambao wanateseka kihisia ikiwa tutachukua wakati wa kuwasikiliza kwa huruma.
them. Sympathy
Huruma ni kujitia katika hali ya mtu mwingine na kuhisi maumivu yake.
in now sometimes we say
Nyakati nyingine tunatumia neno hisia mwenzi.
translated felt feeling or even,
Pia neno hilo limetafsiriwa kusikitikia.
but it's in times of crisis
Tunapokabili hali ngumu, maombolezo na shaka, ndipo tunapowahitaji waabudu wenzetu zaidi.
the
Tunaweza kuonyeshaje kwamba tunajali?
listen
Jibu ni rahisi: sikiliza kwa huruma.
that can be likened to
Matokeo ya kufanya hivyo yanaweza kulinganishwa na nyuzi fulani zinazotumiwa kuboresha sauti ya vyombo fulani vya muziki. Zinaitwa nyuzi za huruma. Kwa kawaida nyuzi hizo haziguswi,
strings that
lakini huwa zinaboresha sauti nyuzi nyingine zinapopigwa.
to the strings that are struck.
Zinasaidia kupatanisha sauti ya muziki unaopigwa.
Thus they become
Upatano unaotokezwa ni wa pekee sana.
unique harmony. It's a oneness.
Tunaweza kutoa mfano wa jinsi hilo hutokea kwa kutumia vyuma viwili vinavyotumiwa katika vifaa fulani vya muziki.
Something. But now how this actually works.
Ona jinsi chuma cha kwanza kinavyotikisika kinapopigwa.
Notice the one reacts to being struck,
Ingawa cha pili hakijapigwa, kinatenda kama kile cha kwanza.
not being struck, reacts to the feeling.
Kwa hiyo, chuma cha kwanza hakijihisi kikiwa na upweke.
So the first fork
Kimeungwa mkono na cha pili ambacho kimehisi mtikisiko kutoka kwa cha kwanza, na hivyo kinasemekana kuwa na huruma.
that also vibrations and is said
Hiyo ndiyo maana ya upatano.
it's a harmony, really.
Dada mmoja alisema hivi baada ya kufiwa na mpendwa wake: mimi hulia mara nyingi, na kila ninapolia ninahisi kama ninaeleza hisia zangu.
One sister said, language of my heart, over and just,
Nilithamini marafiki waliponitembelea na kulia tu pamoja nami.
it's a oneness.
Huo ni umoja na upatano.
We recognize caution here because sharing joy
Dada huyo alihisi umoja huo. Hata hivyo, tunatambua kwamba tunahitaji kuwa na tahadhari kwa sababu ni rahisi kushiriki shangwe ya mtu mwingine, lakini kusikiliza maumivu ya moyoni ya mtu mwingine kwa huruma kunaweza kuchosha kihisia na kuchukua muda mwingi.
can be as our illustration
Kama mfano wetu unavyoonyesha, hata baada ya kuondoa chuma cha kwanza, kile cha pili bado kinahisi mtikisiko wake.
after the original one, isn't that right?
Na hiyo ndiyo sababu, tupende tusipende, matendo yetu huonyesha hisia zetu kuelekea ndugu na dada zetu.
That's why, we like it or not, our brothers and sisters.
Tunakumbushwa jambo hilo katika Waroma 12:10.
12,
Mstari huo unasema hivi: katika upendo wa kindugu, iweni na upendo mwororo kwa mtu na mwenzake.
we're reminded of this. It says, in brotherly love, affection,
Kusikiliza ni njia rahisi ya kuonyesha upendo.
is a
Lakini mara nyingi tatizo ni kwamba tunaharakisha sana kusuluhisha tatizo hivi kwamba tunakosa wakati wa kumsikiliza mtu na kumwonyesha huruma.
source is can't sympathize.
Au pindi nyingine tunahangaikia zaidi mambo yanayotuhangaisha hivi kwamba hatuna muda.
Or sometimes that that.
Lakini tukijihurumia, tutashindwa kuwaonyesha wengine huruma. Na tunahitaji kuwa waangalifu kwa sababu nyakati nyingine tunahisi kwamba tunahitaji kutatua tatizo mara moja.
And we need to because statements
Hivyo tunasema mambo ambayo hayamsaidii anayeteseka.
suffering.
Tunawaambia, usijihurumie sana, jikaze.
You know,
Mimi hushangazwa sana na wengine wanaposema, unajua wengine wameteseka, sasa ni zamu yako.
suffered now.
Au wengine wanalinganisha hali, afadhali wewe, wengine hata hawawezi kutembea. Ni kweli kwamba huenda tusiwe na nia mbaya, lakini yule anayeambiwa anahisije?
To be malicious,
Huenda akahisi kwamba tunamdharau.
sending,
Hiyo ni njia nyingine ya kusema, mimi sijali, au hata kama ninajali, si sana.
I don't
Ayubu alijaribu kuwaeleza wafariji wake hisia zake mara 10.
His comforters
Ilipofikia hiyo mara ya 10, Ayubu akasema, laiti mtu fulani angenisikiliza.
said, "Oh, his
Maumivu yake na uchungu wake uliongezeka marafiki wake walipokataa kumsikiliza.
how sad that
Hilo ni jambo lenye kusikitisha sana.
didn't care
Hawakumjali Ayubu wala hawakutaka kuelewa hisia zake.
want to
Walimnyamazisha.
him down.
Je, sisi tunaweza kufanya jambo kama hilo?
The same thing.
Ingesikitisha sana.
How sad that
Ili ushiriki huzuni na maumivu ya mtu mwingine, unapaswa kuwa tayari kusikiliza.
grief and pain. Listen,
Unapaswa kuwa tayari kutumia muda wako, na unapaswa kuwajali kuliko unavyojijali.
care more about ourselves.
Tunahitaji kuacha kujifikiria.
Romans
Waroma 12:10 inasema hivi pia, katika kuonyeshana heshima, iweni wa kwanza.
showing honor to one another, being non
Tunawaonyesha wengine heshima kwa kutowahukumu, kwa kuwachukulia kwa uzito, kuwasikiliza kwa makini na kutilia maanani maneno na hisia zao.
and by giving heartfelt attention words. We need to remember
Tunahitaji kukumbuka jambo hili, kwamba uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na ndugu zetu ni ule ule.
our brothers in the same.
Acha nirudie hilo tena. Uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na ndugu zetu ni ule ule.
And our relationship.
Yehova anajali sana jinsi tunavyotendeana.
Jehovah
Yehova anataka watu wake wajulikane kwa sababu ya kupendana kuliko sifa nyingine yoyote. Hivyo, zawadi yako ya kuwahangaikia wengine kwa huruma itakuwa njia bora ya kuwaonyesha upendo na kuwasaidia wawe na upatano zaidi maishani.
people anything else. Pathetic concern
And restoring a measure of harmony into the lives of others.
Hotuba kama hizo zinafanya nielewe kwa nini situmiwi kufundisha shule ya Gileadi. Mfano wa hivyo vyuma viwili umetusaidia tuelewe jambo kuu, sivyo? Hotuba inayofuata ina kichwa Kaa Linalong'aa. Itatolewa na ndugu Mark Noumair. Yeye pia ni mmoja wa walimu wa shule za kitheokrasi na ni msaidizi wa halmashauri ya ufundishaji ya baraza linaloongoza. Ndugu Noumair, tuna hamu sana ya kukusikiliza.
Katika siku ya furaha kama leo, mnahisi upendo wenye nguvu sana, sivyo? Kumbukeni siku hii. Hakikisha unahifadhi kabisa akilini jinsi unavyohisi sasa hivi, kwa sababu upendo huo wenye nguvu utajaribiwa. Tunapokabili majaribu, kusoma masimulizi ya Biblia ya wanaume na wanawake waaminifu kunaweza kuimarisha imani yetu, na maneno waliyosema yanaweza kuwa wazi akilini mwetu. Lakini vipi kuhusu wale ambao hawakusema hata neno moja kati ya yaliyoandikwa katika Biblia? Je, mifano yao ya imani inaweza kutusaidia? Acheni tuchunguze mfano mmoja. Jina lake ni Rispa. Hatujui mengi kumhusu. Anapotajwa kwa mara ya kwanza, anasemekana kuwa suria wa Mfalme Sauli. Lazima awe alikuwa mrembo ili mfalme amuone. Hata hivyo, maisha yake yalikuwa magumu. Baada ya muda, Sauli, baba ya watoto wake, akauawa vitani. Kwa hiyo, Rispa akawa mali ya Ishboshethi, mwana wa Sauli. Halafu Ishboshethi pia akauawa. Licha ya hayo, kwa kusikitisha, Rispa angekabili jaribu kali hata zaidi. Muda mrefu baada ya kifo cha Sauli, Yehova akamwambia Mfalme Daudi kwamba nyumba ya Sauli ina hatia ya damu kwa sababu Sauli alijaribu kuwaangamiza Wagibeoni, jambo ambalo lilikuwa kinyume na agano lililowekwa zamani. Hivyo, taifa lote la Israeli lina hatia ya kumwaga damu isiyo na hatia. Daudi anatatuaje suala hilo? Kitabu cha pili cha Samueli 21:3 kinaeleza kile ambacho Daudi alifanya. Katika Samueli cha pili 21:3, Daudi anawauliza Wagibeoni, niwafanyie nini?
Verse 6.
Katika mstari wa 6 wanamjibu, tupatieni wana 7 wa Sauli, tutatundika maiti zao mbele za Yehova.
7 of us will verse
Katika mstari wa 6 Daudi anasema, nitawapa.
said, hand them over.
Daudi anawapa nani?
Over.
Katika mstari wa 8 anawapa wana wawili wa Rispa, watu wawili ambao Rispa anawapenda zaidi duniani.
8, whole world
Huo ni msiba wenye kuumiza sana, lakini hakuna jambo ambalo Rispa angefanya.
breaking. She could decision was
Tayari uamuzi ulikuwa umefanywa, naye hakuwa na mamlaka ya kufanya chochote. Mwishowe, wanaume wote 7 walitundikwa mtini.
eventually under the Mosaic executed
Chini ya sheria ya Musa, mtu alipotundikwa mtini alipaswa kushushwa na kuzikwa kabla ya usiku kuingia.
burial,
Mazishi yangemsaidia mama huyu aliyepatwa na msiba kuanza kupona, na zaidi ya yote, kufanya hivyo kungepatana na matakwa ya Yehova kuhusu kuheshimu uhai, na pia kuzika mwili kungekuwa kufanya mambo kupatana na maagizo ya Yehova.
it would whole requirement disposal of
Rispa alijua jambo hilo, lakini mambo hayakufanywa hivyo. Je, unaweza kuhisi maumivu aliyopata usiku ulipoingia na hakuna mtu aliyekuja kushusha miili hiyo? Huenda Rispa angejiambia, si sheria ya Musa ipo?
but no one is
Kwa nini hakuna mtu anayefuata sheria?
right.
Hii si haki.
But there was a
Lakini kuna jambo ambalo huenda hakujua.
seems that the Gibeonites
Inaonekana Wagibeoni waliruhusiwa kufanya mambo kwa njia tofauti katika kisa hiki kwa sababu Mfalme Sauli alikuwa ametenda dhambi iliyohusisha taifa lote.
caused Saul. Now,
Je, Rispa alijua hilo?
we don't know, but what we do,
Hatujui. Lakini kile tunachojua ni kwamba siku hiyo ilipita bila sheria kufuatwa.
bodies down.
Miili hiyo haikuondolewa.
2 days
Siku ya pili, siku ya tatu pia ikapita.
go by.
Rispa alifanya nini?
What does she do?
Kulingana na mstari wa 10, Rispa alibaki hapo siku baada ya siku akichomwa na jua la majira ya kiangazi.
To the sun
Mstari wa 10 unatueleza kile alichofanya.
do? It says
Unasema kwamba hakuruhusu ndege wa angani watue juu ya maiti hizo wakati wa mchana, wala wanyama wa mwituni wazikaribie wakati wa usiku.
there she was,
Alikuwa hapo siku baada ya siku akiwafukuza ndege.
not to
Kusudi halikuwa eti kujielekezea fikira au kutetea haki za watoto wake.
she understood
Alielewa maoni ya Yehova kuhusu uhai wa mwanadamu.
Jehovah's
Aliheshimu maoni hayo na alitetea maoni hayo.
value
Aliruhusu viwango vya Yehova viongoze hatua zake, hata ikiwa kufanya hivyo kungemuumiza sana.
person.
Tunachochewa kumpenda, sivyo?
Didn't understand
Ingawa huenda Rispa hakuelewa kabisa kwa nini mambo yalikuwa yakifanywa kwa njia hiyo, kwa sababu mbinu hii mpya ya kufanya mambo na kukosa kuwazika wanawake ilimwathiri sana, lakini mwenendo wake ulionyesha kwamba alimpenda Yehova na alikuwa mshikamanifu kwa utaratibu wake.
different procedure in her personal showed the loyalty,
Na huo upendo na ushikamanifu uling'aa sana ndani yake.
love and love. Here
Na hili ndilo somo kuu.
now at times
Kuna pindi ambazo huenda ukahisi kwamba huwezi kudhibiti hali zinazokupata maishani.
you may
Huenda ukakabili jaribu ambalo linafanya viwango na maamuzi ya Yehova ya kufinyange, na labda utaumia kwa sababu hiyo.
shape at great cost.
Kwa mfano, ninyi mnaelewa utaratibu wa kitheokrasi, mnaelewa miongozo ya kitheokrasi, sivyo?
Procedure, you're familiar
Lakini huenda mwongozo au utaratibu fulani wa tengenezo ukarekebishwa, na huenda usielewe sababu zilizofanya kuwe na mabadiliko hayo, na uamuzi huo unakuathiri kibinafsi.
come a time for a reason you are not fully aware of.
Utafanya nini? Kama Rispa, endelea kufanya yote uwezayo kadiri hali zinavyokuruhusu.
Decision,
Fukuza hao ndege, yaani ondoa mawazo yoyote mabaya akilini.
keep shoot
Chochea moto wa kumpenda Yehova.
up that fire
Usiruhusu joto ulilonalo kwa ajili ya Yehova Mungu lififie.
burn out. Now,
Tuendelee na mfano wa Rispa.
according to verse 9,
Siku ziliendelea kupita kwa sababu mstari wa 9 na wa 10 unasema tangu mwanzo wa mavuno mpaka mvua.
now this implies
Hilo linamaanisha kwamba huenda alichunga maiti hizo kwa miezi 5 au 6.
her son's bodies.
Rispa alikuwa akifikiria nini muda huo wote?
During this time have been close to, she had been thinking
Karibu nusu mwaka. Huenda alijiuliza, kwa nini Daudi hajali na kutoa agizo ili wanangu wazikwe?
as not to command my burial.
Yehova, uko wapi? Kwa nini ninateseka kwa muda huu wote? Hizo zingekuwa hisia za kawaida.
Through.
Lakini hata ikiwa alikuwa na hisia kama hizo, Hakuziruhusu ziuzime moto wa upendo wake kwa Mungu au zimfanye awe mchungu.
Did have them allow these thoughts
Huenda wengine walijaribu kumvunja moyo kwa kumwambia, nenda nyumbani, acha kujitesa.
her
Lakini hakukata tamaa.
discourage her, saying, go home, give up.
Pia hakuanza kampeni ya kutafuta wafuasi. Hakuna rekodi kwamba alimsema vibaya Daudi akichambua uamuzi wake kwamba si wa haki.
To her bad-mouthing David, criticizing
Pia hakuchukua mambo mikononi mwake na kuanza kuondoa miili hiyo yeye mwenyewe.
bodies down herself.
Eti ikiwa hakuna anayetaka kufanya kazi hii, mimi nitaifanya.
In spite of all these difficulties,
Hapana. Licha ya hali zote hizo ngumu, licha ya kuteseka kwake, bado Rispa alikuwa na joto la upendo kwa Yehova Mungu ndani yake ambalo lilimchochea kuendelea kuwa mshikamanifu, kutovuka mipaka yake na kumsubiri Daudi afanye uamuzi.
still
Je, kuvumilia kwake kwa uaminifu kulikuwa muhimu?
matter,
Je, kuna yeyote aliyetambua hali aliyokuwa akikabili?
light.
Mstari wa 11 unasema, Daudi akaambiwa mambo ambayo Rispa suria wa Sauli alikuwa amefanya.
11. Rizpah had done.
Wazia hilo. Mtu anamwambia Daudi, Daudi, Rispa amekuwa akikaa kando ya zile maiti, amekuwa akiwafukuza ndege wasizile.
Imagine, goes to David. So what did David do?
Daudi alifanya nini?
Did he now
Je, hatimaye angezika wana wa Rispa kwa heshima? Daudi alifanya mengi hata zaidi. Mstari wa 12 hadi 14 unaonyesha kwamba Daudi aliagiza mifupa ya Sauli na ya Yonathani ikachukuliwe kutoka Yabesh Gileadi, eneo ambalo lilikuwa umbali wa kilomita 160, na kuizika pamoja na mifupa ya wana wa Rispa katika shamba la familia ya Sauli lililokuwa kwenye eneo la Wabenyamini.
all the way from 100 miles with my territory?
Hivyo mwishowe Rispa alipata mengi kuliko alivyotarajia.
Then he expected
Aliona mifupa ya wanawe ikizikwa pamoja na ya baba yao.
her son buried together.
Rispa hakutarajia jambo hilo la ajabu, lakini subira yake ilithawabishwa.
Didn't see that So what
Unafikiri tungependa ukumbuke somo gani kubwa?
Rizpah
Upendo, ushikamanifu na uvumilivu wa Rispa ni mfano tunaopaswa kuiga.
when you a trial,
Unapokabili jaribu, kumbuka kwamba kuna wengine wanaotazama mwenendo wako.
conduct,
Huenda kwa sababu ya kukata tamaa ukaanza kujiuliza, kwa nini wazee hawafanyi chochote?
you might,
Kwa nini waangalizi hawashughulikii hali hii?
why aren't the overseers?
Yehova, kwa nini huchukui hatua?
Jehovah, why?
Naye Yehova anasema,
And Jehovah,
nimeshachukua hatua.
I am
Ninatumia mfano wako wa kutolalamika kuwaonyesha wengine kwamba wanapovumilia hali ngumu, nitawathawabisha.
your, you show endure
Nitawathawabisha kuliko walivyotarajia.
toward them
Subira yao inathawabishwa kwa sababu mimi, Yehova, ninapenda kuwathawabisha watu.
worth Jehovah, I love being a
Ni pendeleo kutumiwa na Yehova Mungu kwa njia hiyo.
honorable way.
Hatupaswi kumfikiria Rispa kuwa mtu aliyeumizwa na hali tu.
Now Rizpah,
Tunapaswa kumwona kuwa mshindi.
her circumstance, rather
Majaribu makali hayakumzuia kufanya mema, wala hayakuzima tamaa yake ya kumpendeza Yehova Mungu.
over intense heat of her trial,
Hatujui mengi kumhusu Rispa, lakini tunajifunza mengi kutoka kwake.
nor
Hakusema neno lolote lililoandikwa katika Biblia, lakini Yehova alipendezwa sana na mwanamke huyu wa pekee.
she never had one
Alielekeza jina lake na mfano wake uandikwe katika kitabu chake kitakatifu na unastahili kuchunguzwa.
very remarkable woman. Her name,
Anatufundisha jinsi ya kushughulikia hali ngumu maishani kwa heshima.
of our she teaches you. She teaches you how to
Ni nini kilichomsaidia kuvumilia kwa mafanikio? Huenda jina lake likatusaidia kupata jibu.
successfully.
Jina Rispa linamaanisha kaa linalong'aa.
The clue is in her. It literally means
Hatujui kwa nini alipewa jina hilo, lakini kama kaa lenye joto na linalong'aa kwa uangavu, Rispa alikazia fikira upendo wake kwa watoto wake, ushikamanifu kwa Yehova, ushikamanifu kwa mipango yake, akiwa na uhakika kwamba mwishowe atapata kitulizo.
like a piece of thoughts focused loyalty arrangement, belief,
Alikuwa mwenye bidii, alilinda miili ya watoto wake isiliwe na wanyama.
serious by animals,
Hakuruhusu mawazo yasiyofaa yamlemee na kuzima upendo wake.
extinguish her love.
Badala yake, licha ya hali ambayo yeye angeona kuwa ni ukosefu wa haki, alifanya yote aliyoweza. Hivyo basi, tungependa mkumbuke nini?
Utaenda kwenye mgahawa wako ukifikiria nini? Hata ukihisi kwamba umetendewa kwa ukosefu wa haki, endelea kufanya kazi. Endelea kutimiza migao uliyopewa. Endelea kufanya yote uwezayo. Wafukuze ndege, chochea moto wa upendo wako kwa Yehova Mungu na kwa akina ndugu. Mngojee Yehova asuluhishe hali zozote unazokabili, ukiwa na uhakika kwamba utapata kitulizo, iwe ni sasa au katika ulimwengu mpya. Subira yako itathawabishwa. Zaidi ya yote, uwe kama Rispa. Chini ya hali zozote, dumisha upendo wako kwa Mungu ukiwaka kwa uangavu kama kaa linalong'aa.
Like a glowing coal. Those talks were
Hotuba hizo ziliwachochea wanafunzi wa darasa la 143, na nina uhakika umehisi vivyo hivyo baada ya kuzitazama. Lakini huenda ukauliza, tutatazama lini sehemu nyingine za programu hii? Usiwe na hofu. Baadaye mwezi huu sehemu ya pili na ya tatu zitawekwa kwenye JW Broadcasting. Sehemu ya pili ni video inayoonyesha mahojiano na wanafunzi. Itawekwa juma lijalo, Jumatatu Desemba 11. Utafurahia kusikia mambo yaliyoonwa ya baadhi ya wahitimu wa darasa hilo. Hadi mwezi ujao, hii ni JW Broadcasting ikiletwa kwako kutoka kwenye makao makuu ya Mashahidi wa Yehova.
Of Jehovah's Witnesses.